Zanzibar walipochukua ile kikisado kile, walikuwa na furaha. Wameteremka bandarini pale, walikuwa na furaha watoto wa Mudi.
Walikuwa na furaha ndio.
Na wakuwa na furaha. Mtu ambaye kidogo, ngoja, mtu ambaye nimemwona kidogo ana matumaini ya ufuraha, yule mwenyekiti wao Mangungu.
Tumeona.
Yule ndio kidogo nimemwona kama ana furaha furaha.
Wengine?
Wengine hawana furaha hata kidogo. Kama nilivyokueleza, maisha ya watoto wa Mudi kama maisha ya mbu, muda ukaruka muda kafa. Sasa tunaona baada ya kupiga piga kelele pale bandarini pale. Tumeona wamekwenda nani na Namungo jana. Ay, pie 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 sare. Alafu sasa humo humo wachezaji litembea litoke wapi?
Boli halikutembea kwa
Nimekwambia yule Mgunda yule nilimsikiliza kwa kauli yake wakati anafanya pes. Anasema nimeichukua hii timu mikononi mwa mchicha leo kimbia. Anasema nataka boli likimbie. Lakini jana mimi nilikuwa kwenye kibanda mapema tu. Goli nimeona limesimama lijatembea tena, naweza nikasema Namungo amecheza mpira. Kwa sababu goli la kwanza la watoto wa Mudi, yule Onana alimsukuma mchezaji wa Namungo ndo anapata nafasi ya kufunga. Ningekuwa mimi refari ile ningesema faulo ile. Hamna goli pale. Ukija ndo kwenye goli la pili la ngoja.
Na maana ile kwa hiyo hesabu ile sio goli.
Sio goli. Hata goli la pili lenyewe la watoto wa Mudi, cha kubanga ile faulo, ningekuwa mimi nisingeweka faulo. Kwa sababu mchezaji aliongozana na mchezaji Namungo alikuwepo nyuma ya mtoto wa Mudi, mchezaji wa mtoto mchezaji wa watoto wa Mudi alikuwa nyuma. Alafu alivyomwegemea hivi yule refa akajua ile ni faulo, kachezewa mtoto wa nani wa watoto wa Mudi, akasema faulo. Ningekuwa mimi, mimi nisingeweka faulo.
Kwa jana ilikuwa ni 2-0.
Jana mtoto wa Mudi kafa mbili buyu, magoli yote ya jana ya Namungo ni pira winome, pira korosho, pira wanakuambia pira wana makondo laga anatumia anakuambia nanguida ni kunyole. Mtoto wa Mudi jana kule alikuwa anakufa kule. Nimesema mtoto wa Mudi hana timu jamani, kila siku mimi naongea mimi. Sasa unaona sare ya jana ile. Mpaka sasa hivi watoto wa Mudi nafasi ya pili yenyewe msimu wakiikamata niitwe Bobby. Alafu nafasi ya pili toka hapa.
Hauoni uwezekano wao kushinda
Yaani mtoto wa Mudi safari 2023 24 amejitahidi sana, nafasi ya 4. Bwana, unaambiwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi najiuliza ule Mchicha baada ya kuondoka, kuna kauli moja Mchicha alisemaje? Anasema anakwenda nyumbani kwenda kuwauguza wagonjwa. Sasa huko alikotoka huku mbona kama kawaacha wagonjwa? Sisi tunaelewana sijui. Amesema ameenda kwao kuuguza. Lakini huku nyuma mbona kama kaacha wagonjwa zaidi? Bora angebaki hapa hapa wauguza wagonjwa. Alafu huyu Mgunda mwenyewe ni sasa nikimchukulia kiundani undani. Kabla hajaichukua ile timu, nazi ukienda dukani ndani gengeni ulikuwa unapata kwa shilingi 700, 500, lakini Mgunda alivyoichukua ile timu, nazi ya 700 upati. Kwanza 2000 zimepanda bei. Lakini pamoja na kuvunja nazi juzi, mama yangu bora alijatembea kule. Kafa mbili buyo kule. Ile zile mbili zingine za watu wa Mudi, zile za refa zile.
Bwana? Wanatabora wamekuja kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua ya nusu fainali.
Nusu fainali, nusu ipo aina nyingi. Kuna nusu ya mchele, kuna nusu ya unga, nusu gani kwanza na nusu.
CRDB Bank.
Kwanza aka katoto jinsi gani kwanza kamekuja muda mwafaka kwanza na hasira naye. Nikikumbuka kwenye mchezo wa ligi kuu tuliocheza Jamhuri Dodoma, kali nisumbua kweli kweli. Goli la jioni. Sasa ni jinsi gani kwamba nilipokuwa na hasira naye. Nakumbuka michuano hii mkienda mpaka dakika 90 inawekwa miguu ya mtu mzima. Sasa huko tutaki kwenda huko. Maana penalti unajua zinaga wenyewe ujue. Mtoto wa Mudi unajua michuano hii amenyolewa na nani wale wakopesha mabeseni waha kule Kigoma kule. Penalti pem, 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 pia, pia, sare nje. Kwa sisi bwana dakika 90 tunampigia pira winome, pira uiangasule, pira unaokwenda kumkanyagia leo kanyaga twende. Pira unaokwenda kumkanyagia kwamba tulikukaribisha ligi kuu nisumbua mkoani Dodoma, alafu alivyokuwa na bahati mbaya namkunguta leo kwenye FA, alafu namkunguta na kwenye ligi na kwenye ligi na anakuja hapa. Ni jinsi gani moto unaokwenda kumpelekea huyu nani nani hao Wanyamwezi ni fani yao Wanyamwezi, sema Wanyamwezi fani yao ni kuvuna asali. Kwa hiyo nataka nimpeleke kule akaendelee kuvuna asali huko. Nimekwambia nusu finali labda enda kapime unga na mchele, lakini sio nusu.
Hauwapi nafasi kabisa ya kushinda leo.
Nataka makombe yote niyabebe mimi. Mimi ndio bingwa wa makombe yote mawili, kombe la ligi kuu na kombe la ila CRDB. Alafu uzuri Yanga tangia hao wadhamini wapya waanze kudhamini makombe haya mawili. Tumeona NBC kwenye ligi kombe leo nabeba mimi tu, mtoto Mudi ajua hata rangi yake lipoje, anabeba mimi tu. Alafu nikija kwenye CRDB Benki, alafu CRDB Benki juzi nimetoka kuongea nao, nasikia wametengeneza kombe la Golden Leaf, madhahabu matupu. Naliachaje mimi kwa mfano? Yani mimi ndo amenivuruga kabisa, rais wa yote Tanzania. Yani mimi niwaambia Wahehe wote huko pamoja na kundi langu lile Wanyalu Gangster Group, niwaambia waanze kujifua kombe la CRDB. Lazima nikalibebe mimi. Makombe yote mapya mapya. Mimi kwanza makombe aliogusa mtoto wa Mudi siyataki. Nataka makombe mapya mapya. Kama unavyoona tumebeba kombe la Golden Leaf mara tatu mfululizo la NBC mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi hajui ile kombe lipoje, rangi yake alijua, analisikia kwa Yanga tu, anasikia harufu tu. Kwa hiyo nataka ili kombe la CRDB na nasikia kaweka mzigo wa maana. Unajua mpaka kitu kinaitwa golden leaf, yani kwamba madhahabu matupu baba, hiyo hatari. Kwa hiyo nataka makombe yote ni yabebe yote yangu mimi. Mtoto wa Mudi kwenye michuano hayumo, hayumo, hayumo. Hayumo kabisa. Yani sasa hivi tukimuona tunaweza tukamchukulia mwizi. Na msimu huu kwenye ligi kumuona mtoto wa Mudi kabeba kombe tunampeleka mahakamani, tunampeleka polisi. Tukimuona mtoto wa Mudi anashiriki michuano ya kimataifa ambayo anashiriki Yanga kama hii, nampeleka polisi kwamba amepataje kibali cha kwenda kushiriki. Mtoto wa Mudi anakwenda kushiriki kwenye michuano ile ambayo Yanga hayumo. Wekeni hii kwanza kwamba mtoto wa Mudi ukimwona kabeba ubingwa ujue Yanga hakuwemo, ila kama nimo mimi mtoto wa Mudi abebi.
Nachukia sana watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi, wala watoto wa Mudi sio nawachukia kwamba wana timu mbovu isiojiweza, wana timu ipo kama mbu.
Timu mbovu ichukue muungano, ngao ya jamii.
Muungano nawe dada bwana wewe. Ngoja ngoja bwana. Kombe jamani, kombe limeanzishwa leo. Leo mtu kapiga kaingia fainali, siku ya pili yake kacheza mshindi wa pili. Siku ya tatu yake michuano imeisha, hata mjumbe nyumba kumi hajui. Michuano siku tatu. Wote wa duniani siku ni ngao ya jamii hivi. Sasa kwenye ngoja ngoja. Kwenye ngao ya jamii kwanza muuliza anaenda kushiriki michuano gani kwenye mechi za kimataifa.
Kwa hiyo ni kombe au sio kombe?
Nimekuwa sio kombe.
Sio kombe.
Ngoja ngoja. Ili michuano ijulikane ni kombe, inatakiwa CAF aitambue kule kwamba ukilibeba lile kombe CAF kule unakwambia msimu ujao unaenda kushiriki klabu bingwa, unaenda kushiriki kombe la shirikisho, lakini ukija kwenye ngao ya jamii ipo kama mbio za mwenge, kabeba yuko hapo hapo. Mbio za mwenge ushaona inavuka nchi ya Tanzania. Mwisho Tunduru inarudi Dar, mwisho Iringa inarudi Dar, ikienda Tabora inarudi Dar, ikienda huko kwa Makonde na Ngwida inarudi Dar. Kwa hiyo kombe lile la ngao ya jamii lipo kama mbio za mwenge, yani mle kama kabeba.
Kwa hiyo makombe mnayotambua ni CRDB pamoja na NBC.
Ewa, makombe ambao hata CAF wanaitambua ni kombe la ligi kuu pamoja na ili CRDB. Kombe lile walobeba watoto wa Mudi lenye timu nne, michuano inashiriki inaanza leo, kesho kutwa imeisha. Ile michuano ile sasa tuijui shehe.
Kwa hiyo hamna leo ngapi Tabora?
Hamna huyu mlima mvuna asali aka Tabora United na Tabora United. Hamna leo nataka nisimamishie mnara. Kwanza nataka mnara tumemisi sisi. Nataka niwapelekee Wanyamwezi. Unajua kule network waga inasumbua sana. Juzi juzi wakati naenda Rwanda nilipita kule network waga zinasumbua sana. Kwa hiyo tunataka tuwapachikie mnara waende nao kule. Sasa kwanza leo nimekuja kumuuliza ile ambao ilisumbuaga kule mkoani Dodoma kule. Hivi kilikuwa ni kikosi bora au ulikuwa ni mambo ya ukinyemba? Maana alinisumbua mtoto huyu. Unajua vitimu kama hivi kuja kukutana navyo mwishoni mwishoni.
Lia moyo.
Haka kato nimekwambia sasa leo pira unaokwenda kumkanyagia leo linaitwa baba mkanye mwanao. Unajua pira baba mkanye mwanao? Pia au pira kiangazi.
Hivi na siku ile Pacome alikuwepo.
Nani Pacome?
Pacome.
Hapa Pacome siku ile kule mkoani Morogoro alikuwepo. Ila sasa leo nilipata taarifa kutoka kwenye kundi langu la Wanyalu Genge Star Group kwamba Pacome Zouzoua ndani ya nyumba.
Yupo sasa leo.
Alafu kumbuka leo ni sikukuu ujue, sikukuu ya wafanyakazi. Sasa ili sikukuu iende vizuri lazima tumkanyage, alafu tuseme wafanyakazi wa Yanga wamefanya kazi vizuri kwamba ambao ni wafanyakazi ni akina nani? Wachezaji. Huyu leo wachomoke kama alivyosema mwe, si umandaa. Atajuta kuja from to Tanzania, labda amekuja kushangaa mwendo kazi za Mama Samia zinavyoenda kutengenezwa. Hii ndiyo Yanga, watoto wa Mudi. Wakiona mtoto ukimwona mtoto wa Mudi kabeba ubingwa, Yanga hayumo.